Basi hapa tuna biskuti zetu, tunatumia biskuti hizi zinaitwa Let's Go, kuna Oreo za design kama hizi, nadhani zipo madukani mnazifahamu. Ndio tutatumia kutusaidia kutengenezea kijumba chetu cha mwana mfalme, binti mfalme. Basi tumeshaziandaa hapo, tumezipanga kama unavyoziona zinazidiana. Tumeweka milingoti miwili mikubwa na mingine midogo. Basi unachanganya buttercream yako katikati hivyo unapakaza. Ukishaweka hivi unaziunganisha. Ina maana hapo tayari unakuwa umeshatengeneza kagorofa kako. Tutaona jinsi tunaifanya hii hapa. Unaipakaa buttercream kote, unaizunguka juu na chini, usipakae ili upate balance ya kushikilia hizi biskuti zako. Basi zote tunazipakaa namna hiyo kama ulivyoona, zinakuwa tayari. Tunaziacha pembeni zipate kukauka, tutakuja kuendelea nazo baadaye. Hapa tunaandaa fondant yetu. Natumia hii hapa pink iliyokolea, iliyopauka na nyeupe. Basi hapa hii unapakaa chini corn flour, hiyo ni corn flour. Unatumia hii round cutter. Hapa ninaandaa kisehemu cha kuandikia jina. Ni vizuri unakiandaa mapema ili kiwe kinakauka kauka, kinapigwa upepo ili kusaidie baadaye kuja kuandika kwa kutumia edible pen. Haitaki fondant iwe na unyevu. Kwa hivyo unaiandaa mapema, unaiweka pembeni, basi baadaye unakuja tu unaifanyia kuiandika. Hii nimeifanyia urembo tu, kuweka pink hiyo chini. Basi naiweka pembeni kwa sababu ya kukauka. Keki yetu iko tayari, imekauka vizuri, imekauka kabisa. Sikuweka kwenye fridge kama kawaida, nimeiweka tu pembeni, imekauka vizuri. Na keki yako ikikauka vizuri, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweka buttercream nyingine juu yake kwa urahisi zaidi. Iache keki yako ikauke, ipe nafasi. Haichukui muda mrefu sana kama utakuwa umetengeneza buttercream yako vizuri. Basi na hapa nimetumia koti mbili tu. Hii ya kwanza tuliyoipaka na hii ya hapa, basi inakuwa imetoshea. Pia ukishafuta namna hii unaiweka pembeni. Tunaanza kuishughulikia na mapambo ya kutengeneza kijumba chetu ambayo inaitwa castle, kijumba cha binti mfalme. Basi hapa nitaonyesha nilivyoweza kutengeneza hivyo kwa kutumia ile biscuit ambayo tuko tumeipaka buttercream tumeweka pembeni. Basi hapa naichukua tena naivalisha fondant kama zile tatu umeziona pale. Sasa hii moja nimesema tuiweke pembeni ili uone jinsi gani tumeweza kuiwekea fondant. Ni rahisi sana. Basi hapa kwa sababu imekauka, icing yetu imekauka, kwa hivyo haiwezi kunata kwenye fondant. Kwa hiyo tunaipaka maji kidogo. Usiweke maji mengi, weka maji kiasi, kama unarushia rushia hivi. Basi hapa unakuja unaiweka sawasawa, unaiweka kwenye fondant yako, unaikata hivyo. Basi hapa ukimaliza unaizungushia biskuti zako zote zinakuwa ndani ya fondant. Basi hapo mwishoni unakata, unaweka zako maji kuweza kunatisha. Maji ndio gundi yetu ambayo tunatumia leo, na ni kiasi sana, usiweke maji mengi utaharibu fondant yako. Basi hapa tunaitengeneza ile shingo ya urembo ambayo iko kwenye hizi biskuti zetu. Natumia kata kubwa na nyingine katikati, unakata ili Pata huu urembo tunaotaka juu ya kigorofa chetu hiki. Hizi biskuti mwisho wa siku zinatengeneza vigorofa, kwa hiyo hivyo naweza nikasema kigorofa ukasema ni nini, basi hizi biskuti ndo lengo hasa la kutengeneza hivi vijumba kuwa kama gorofa pembeni. Basi hiyo ina maana inakuwa ni bati. Huo urembo unakuwa unafanya kazi kama ya bati. Basi hapa tunatengeneza vidirisha ama kimlango, ndo design ambayo nilikuwa natumia. Sijatumia kifaa maalum, sio kwa sema kuna kata ya dirisha ama ya mlango, pia huwa zipo, lakini hapa tunatumia vitu ambavyo tunavyo karibu yetu. Basi hiyo nozo inakata hapo kufanya hiyo raundi nusu. Unaweza ukatumia pia kata ukafanya hiyo raundi kwa juu pale iwe nusu duara. Basi haya ni madirisha. Unaweza ukaweka rangi yoyote ile ambayo wewe unapenda kunogesha keki yako. Basi unaweka vimaji kiasi, unaenda unadatisha vidirisha vyako hapo, inakuwa hivyo. Ni details ndogo ndogo tu ambazo zinasababisha keki yako mwisho wa siku iwe wow. Kwa hiyo hivyo ni utundu wako pia. Basi hapa nimetumia hii piping bag, nimeweka buttercream ambayo rangi ambayo imetumika kwenye kufunika keki yetu. Ninakata juu. Hii pia nimesema nikufanyie hivi ili uweze kujua kwamba hata kama hauna nozo una uwezo wa kutoboa piping bag yako na basi ikafanya maua kama hivi. Maona inakuletea maua mazuri tu, mazuri sana. Japo kuna nozo ya hivyo, lakini unaweza kutumia piping bag peke yake. Basi hapa tuna mlango wetu kwenye kijumba chetu huwa hapa, kama nilivyofanya mfano pale kutengeneza dirisha, ndivyo mlango pia unavyotengenezwa. Kwa hiyo ni rahisi kwa kweli kama unavyoona, kitu ambacho unakuwa bado hujapata ni wazo, ni idea tu. Basi hivi ni vidirisha, tunaweka vidirisha vyetu hapo pande zote mbili, unaweka madirisha yako. Ni mfano wa kanyumba. Kwa hiyo hapa tunaweka sasa ile biskuti zetu ambazo zilikuwa fupi kiasi, ndo tunaziweka hapa mbele. Tunaanza kutengeneza kigorofa sasa. Hii keki hii unaweza ukaifanya ikawa ngazi, inapendeza sana. Unapandisha ngazi ya kitoto pale juu na chenyewe unakiwekea magorofa, kinapendeza sana. Kwa hiyo hapa pia tunaweka bati kwenye jengo letu kubwa kama tulivyofanya kwenye hivi vidogo. Tunaweka bati yetu hivyo. Tunamalizia gorofa yetu nyingine hapo pembeni hivyo vijumba. Hakikisha unaziwekea buttercream chini ili inate vizuri kwenye bodi na kwenye keki yetu. Pia keki unatakiwa uitengeneze ukiwa unajua inakwenda wapi. Hii inasafiri, kwa hivyo basi inakuwa makini zaidi, na ndio maana sikutaka iwe ndefu sana, kwa sababu ni keki ambayo inataka uangalizi mkubwa. Basi hapo unaendelea kuweka vidirisha, vinaweza vikawa vidirisha hivyo, vimilango, wewe tu. Lakini hivi vya pembeni ni vidirisha huwa. Mara nyingi kwenye movie za princesses kama katuni zile unaona vinachungulia madirishani kwa juu, kwa hivyo ndio hichi kitu ambacho tunajaribu kutengeneza hapa. Basi unafunga boda yako, natumia nozo ile ile, piping bag sorry. Unaenda nayo mpaka mwisho, unaona inavyotengeneza vizuri. Sasa hapa tunatumia hizi biskuti zetu za ice cream, ndio zitakuwa mabati yetu kwa siku ya leo kwenye kijumba cha Binti Mfalme. Tunakitumia hivyo. Basi unaweka buttercream yako ndani, Pia unaweka kwenye hichi kibiskuti kidogo ili kuweka uzito, kwa sababu ni vyepesi sana. Unaweka kidogo buttercream, usiweke nyingi, ukiweka nyingi afu ikiwa ni nyepesi kibiskuti kitalainika, kwa hiyo kitafanya kuanguka. Kwa hiyo unaweka kiasi tu kuweka uzito kama hivyo. Unaweka bati zako, bati imesimama kweli kweli, bati imenyooka. Basi na hapa sasa tunataka kunogesha tu, kwa sababu nilipenda sana kuiweka iwe gorofa, lakini kama nilivyosema keki inakwenda mbali. Kwa hiyo nikasema keki isipande gorofa sana, kwa hiyo tunaweka hivi vimisonge vingine kwa juu. Namaanisha madirisha yanaweza kawa yalikuwa kwa nyuma, vinyumba vimezunguka. Hivyo basi kufanya tu mbwembwe mbwembwe kwenye keki yetu ili kuleta maana ya kijumba hicho ambacho tumetaka kukitengeneza. Kwa jina kamili ni zinaitwa Princess Castle. Hapa natumia edible pen kuandikia. Please naomba muwe mnawaambia wateja kwamba hizi sio marker pen. Jitahidi kuwaelimisha, hata kama wewe mwanafunzi unaona hichi kitu, hii sio marker pen, hii ni edible pen, inafaa kuliwa. Kwa hiyo wengine analalamika, umeniandikia kwa marker pen? Hapana, hii si marker pen. Basi hapo tumeweka jina letu juu. Princess wetu wa leo ndio huyo. Ancho. Sasa kijumba chetu pia hatuwezi kukiacha bila maua, tuweke maua kiasi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, tukatumia hii chocolate yetu na naifanyia maua hapa. Unachora tu vile ambavyo, sio kwamba lazima uwe mtaalamu sana wa kuchora, hapana. Hii ni simple tu. Unaweka vyako na vimaua. Maua haya nimeyatumia kwenye, nimetoa kwenye, zinaitwaje tena hizo? Inaitwa molds. Kwa hiyo nimetumia kwenye molds. Basi kijumba chetu cha Binti Mfalme kiko tayari. Naomba usisahau kulike video yetu, pia naomba comment yako hapo chini, umeonaje kijumba cha Princess? Karibuni sana Mziwanda Bakers, karibuni sana. Pia usisahau kusubscribe.